Ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ya dunia kupitia hapa EmTVNews, cha msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu ya EmTVNews kwa jina la Erastomashauri, ili uwe karibu na habari zote na matukio yote ambayo tunayadropisha hapa kila siku. Lakini pia unaweza kabofya alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapopandisha habari zetu kupitia hapa EmTVNews. Story kutokea mkoani Geita, unaambiwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita Edith Mpinzile amewaagiza wazazi, walimu na maafisa elimu kutoa elimu kwa wanafunzi kuwa chanjo ya virusi vya corona ni hiari na haitolewi kwao kufuatia vitendo vya wanafunzi kukimbia madarasani kila waonapo gari wakihofia kuchomwa chanjo ya virusi vya corona. Kwa mujibu wa kituo cha East Africa TV, maagizo hayo ameyatoa wakati wa zoezi la uzinduzi wa chanjo wilayani humo uliozinduliwa na mkuu wa wilaya kwenye kituo cha afya Katoro, ambapo amesisitiza kwamba elimu itolewe ili kuondoa hofu kwa watoto na watambue kwamba magari yanapofika shuleni kwao basi yanaenda kwa shughuli maalum za ufuatiliaji wa elimu. Baadhi ya wazazi waliofika kituoni hapo kwa ajili ya kupata chanjo wameelezea sababu zinazopelekea watoto kukimbia wanapoona magari mashuleni kwao, kwa kusema kwamba elimu wanayopewa na wazazi wao majumbani kwamba chanjo inagandisha damu zao ndio imewajenga watoto hao kuwa na hofu. Chanjo ya corona inayotolewa sasa ya kampuni ya Johnson Johnson hairuhusiwi kuchanjwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18 na zoezi lake linafanyika kwa hiari. Mimi ni Erastomashauri, unaweza kanicheki kwenye Instagram na Facebook, unapatikana kwa jina la Erastomashauri, lakini pia hata kwenye mtandao wa Twitter tunapatikana kwa jina la Erastomashauri. Cha msingi subscribe YouTube channel yetu ya EmTVNews kwa jina la Erastomashauri ili uwe karibu na habari zote na matukio yote ya dunia. I'm out.